Ile interview ni kuiangalia kwa vipande vipande ni inatisha kwa kweli. Kusema Mkojani mchawi, ana roho mbaya, analipa 50,000. Ni kweli ni vitu ambavyo nilivyoongea, lakini
Bana, mimi naitwa Kasamalu, niko na Mkojani by the way, ni balozi wa Raptor Camera. Hongera bwana.
Asante. Leo Raptor Camera tuna Senko ambao ni waandaji watengenezaji wa home decor vitu, I mean home appearance, Vingereza vingi, lakini yote kote ni vifaa vya majumbani, ikiwa TV, pasi, rice cooker, jagi, heater, vitu kama hivyo, tuseme vitu vya majumbani. Senko, kampuni mpya kabisa kutoka Japan, ambapo kwa mara ya kwanza ndo imeingia Tanzania, lakini wapo sokoni zaidi ya miaka 50. Yeah.
Yaani kwamba wameanza miaka 50 iliyopita.
Iliyopita, yeah.
Watanzania wamepata fursa kuwa na vitu original na wao.
Yeah.
Katika press ulizungumza kwamba sometimes waga unapika nini? Unapika vizuri.
Ni mpishi mzuri sana nyumbani, na uwaga nikiwa niko mapumziko napenda kujipikia mwenyewe chakula changu. Kwa hiyo ndo maana hata lilivyokuja swala la hawa Senko nikasema ni kitu kizuri, kwa sababu najua bidhaa hii nzuri, bidhaa hii mbovu. Kwa hiyo nimefanya majaribio kabla hata ya kuja kwenye press, naona wako sawa kabisa. Yeah.
Kwenye kupika kwenye nazi pale, wewe unatumia njia gani?
Kwenye nazi pale na kuna nazi. Mimi si mwanaume wa Kitanga bwana. Kwani ina ubaya gani nazi yangu? Nimekaa chumbani na mke wangu na kuna nazi kwa ajili ya kuunga mchuzi wangu wa papa.
Na taarabu unaimba.
Na taarabu naimba.
Unaambiaga tarabu shemeji.
Eh, namwimbia sana.
Mwanangu uko romantic.
Mama Chituntu ana enjoy. Yeah.
Sawa. By the way, tuliona interview ya kijana wako, mdogo wako akizungumza vitu vya negative way kukuhusu wewe, lakini watu wakawa wanasema mbona Mkojani yeye hayuko hivyo, kuna watu ambao walipita katika mikono yako. Ilikuwa ni serious issue ambayo wewe ilikudisappoint kwa namna moja ama namna nyingine?
Yeah, ili ni disappoint na ilinishtua wakati hiyo interview inaruka, mimi sikuwepo mjini hapa. Kwa hiyo wakati anaenda kufanya hiyo interview sikuwepo. Kwa baada ya hapo niliongea naye akaniambia nimefanya interview lakini ya kushtua. Nikamwambia kushtua vipi? Nimepiga interview kali mzee, lazima tu trend. Nikawa sijamuelewa kwa sababu mara nyingi mimi vijana wangu nawaelekeza unapotaka kufanya interview, fanya interview ambayo haitakuingiza katika migogoro na mtu mwingine. Akanambia sawa. Sasa niko safari, naona teaser zimetoka za ile interview, nampigia baba ndio hii ya kushtua, akawa haokoti simu. Nampigia baba nikamtumia hadi message, ile interview ya kushtua ndio hii uloenda kuifanya wewe. Ndio hiyo ambayo nimefanya. Nikamwambia okay sawa, nikirudi tutakutana. Kwa baada ya ile interview kutoka, yeye mwenyewe ilibidi akimbie kwa sababu yeye anakaa nyumbani. Ilibidi akimbie. Huwezi kuamini toka hiyo interview imetoka, leo mimi ndo naonana naye zaidi ya kuongea naye kwenye simu. Kwa hiyo hakufanya kitu kizuri. Yeye yuko katika hali ya kutafuta trending, lakini sio kitu kizuri kutafuta trending kwenye jina la mwenzako alafu ukamharibia. Sidhani kama ni kitu kizuri.
Ilikufanya ukajuta kwa nini unaamua kupush watu katika namna moja ama namna nyingine katika maisha yako?
Ilinikata sana kusema ukweli. Ilinikata sana na sikutegemea kama huyu anaweza kwenda kuzungumza hivyo. Sasa baadaye kwenye simu akawa anatuma message zake na kunielekeza kwamba bwana, ngoja niangalie kuna baadhi ya message hapa kwamba mzee wangu samahani bwana, mimi sikuwa na lengo hilo, samahani sana. Nilikuwa hata message zake sijibu, sema simu yangu ina disappear. Na message nyingi sana nilikuwa simjibu kwa sababu niliona ni mtovu wa nidhamu, amenikosea. Amenikosea na wala simtengenezi kwamba yeye aje kuwa msanii wa namna hiyo ambavyo anavyotaka yeye, na wala sio miko mizuri ya comedy. Hii comedy tumerithi kutoka kwa wazee wetu, ina miko yake katika kuifanya. Yeah.
Sawa, unahisi umemkosea sana Mkojani kiasi kwamba hata ukifikiria msamaha wako unaona haudeserve kwa yale maneno ambayo ulikuwa umeyaongea kwake yeye?
Yeah, tukienda mbele na kurudi nyuma, nimemkosea sana mzee wangu. Nimemkosea sana na nimeomba radhi na bado nitaendelea kuomba radhi. Sio kwake tu, hata kwa mashabiki zake. Kitu ambacho nimekiongea ilikuwa ni mihemko tu. Ni mihemko na kuto kujua kwamba madhara yake na nini mbele kitaenda kutokea. Kwa hiyo nimemwomba radhi baba yangu, nisamehe, mimi ni kijana wako, nishanyia kiganja hicho, tusikikate. Tusikikate, nisamehe mzee wangu.
Sasa hivi nakikata utakalia kibimpi, yani nikikata basi kinabakia hivi. Ndo tutakalia sasa hicho.
Lakini hata ile interview ilikuwa ni just like a jokes. Unajua mimi na mzee wangu tunaishi ukitoa ubosi, lakini pia ni marafiki sana. Kwa hiyo kuna yale matani na nini. Ile interview ni kuiangalia kwa vipande vipande ni inatisha kwa kweli.
Kusema Mkojani mchawi, ana roho mbaya, analipa 50,000. Ni kweli ni vitu ambavyo niliviongea, lakini naomba radhi kwa mashabiki zake, lakini pia kwa mashabiki zangu pia mnisamee, na hakitakuja tena kujirudia kitu kama hicho. Yeah.
Hauoni pengine umejipotezea fursa hata kwa wachekeshaji wengine maybe ambao watatamani labda kucollaborate naye, kwa sababu Mkojani ameshika vijana wengi sana na sasa hivi amekuwa na majina. Maybe sometimes wanaweza wakatamani kucollaborate na wewe, huoni kama umepoteza baadhi ya fursa?
Ni kweli, lakini sasa kosa limeshatokea. Kosa limeshatokea. Kilichopo hapa ni wahenga wanasema yaliyopita si mbele, tugwange yanayokuja. Kwa hiyo nimeshakosea kijana, na mzee wangu ninachomshukuru Mungu ni muelewa na ana roho ya kusamehe. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mzee wangu kwa kunisamehe leo, na sio vizuri kusema cha kweli kumsemea mwenzako. Yaani hata kama ingekuwa mimi ndio yeye. Kuna kauli moja aliniambia juzi kwenye simu, akaniambia, Chandimu, hebu jifikirie mimi ingekuwa ni wewe, alafu naenda kwenye media naenda kukutamkia vitu kama hivyo, ungejisikiaje mwanangu? Sema cha kweli sio kitu kizuri. Kwa hiyo nisamehe sana mzee wangu, na haitajitokeza tena. Yale maneno yote ni uongo. Hana uchawi wowote, hana roho mbaya yoyote. Roho yake ya kwenye movie na kwenye maisha ni vitu viwili tofauti. Watu ambao wamekaa naye na wameishi naye wanamfahamu vizuri tu.
Kuna namna ambavyo Bongo tunazoea kuomba msamaha kidogo, pige goti Watanzania waone.
Mimi naamini wa kupigiwa magoti ni Mungu tu. Mpaka mimi nimekubali yeye aje hapa, na kwa sababu nilijua leo nina mazungumzo na waandishi wa habari, nikaona niunganishe aje kuongea alichokiongea, sababu nikaambia umeniomba msamaha kwenye simu, nimekuelewa, lakini Watanzania hawajui kwamba hiki unachokiongea hawajui bado, wengine wamepita na ile ile. Kwa hiyo mimi niseme tu ndo kukua, ni kijana mdogo kwenye tasnia, ndo anakuwa anavyopata misukosuko kama hii, ndo anakuwa kwenye sanaa yake. Naamini na mjenga atakuja kuwa bora zaidi, atasimama. Hata sisi tushawahi kuanguka huko nyuma, unachafuka, unainuka. Kwa hiyo tumsamee, tupokee msamaha wake, tuendelee kumsapoti, na bado yuko Mkojani Gang. Na kwa alichokiongea sasa imebidi tumtafute mwanasheria kwa ajili ya kumsainisha mkataba, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya naye kazi kama kumsupport tu, lakini sasa hivi kutokea hapa ana mkataba wa miaka 5 wa kisheria kabisa. Mkiona kaenda jela ni mimi, na amekubali yeye na familia yake.
Tumalize na hapa, tulimwona shemeji Mama Chituntu alilizungumza ili swala, watu wakasema mpaka mke wa Mkojani anazungumza, ujue jambo limemkasirisha, kwa sababu sio mtu wa mitandao, japokuwa mumewe ni mtu wa mitandao. Nafikiri na hii umeweza kuwin. Ni watu wachache sana ambao familia zao wanajua kuzikeep zile, kwa sababu kila siku wanatazama, sio kwenye mabasi, sio kwenye simu, sio hata kwenye hizi DVD ambazo zinauzwa huko Kariakoo. Ilikuwaje kwa maana shemeji amehojiwa, ulimpa ruksa pia kuhojiwa ama ulikuta naye kasharuka hewani?
Hata ukiangalia zile video alikuwa hataki, kwa sababu ilikuwa ni wanahabari wanataka kujua sasa story jinsi ilivyo ilipoanza, na ni sheria kwamba na nyie lazima msikilize upande wa pili, na mimi niko safari kwa heshima ya chombo cha habari ambacho kimekwenda pale, nikasema siwezi kukataa yeye asifanyiwe mahojiano. Kwa hiyo pia ni katika kuheshimu watu wa media, japo sipendi mimi mke wangu kuwa mbele katika mitandao au katika social network, lakini kwa lile lililotokea, kwa sababu imezungumziwa familia na yeye ndo ubavu wangu wa kushoto na wa kulia, ilibidi alijibu. Ilibidi alijibu kwa sababu mimi sikuwepo nyumbani.
Sawa, na hili swala la watu kukushirikisha na uchawi utachukua hatua kali hivi sasa, maana kama wamezoea zoea kukuzungumza.
Sasa hivi mtu hata akizungumza wala hakuna anaoshtuka sasa. Ndio maana hata huyu alivyozungumza hiyo kiki yake, yani haikwenda katika namna hiyo yeye anavyotarajia, kwa sababu watu wanaona kabisa ni maneno tu watu wanakuwa wakizungumza na kila siku wanayasema, na mimi nipo nawasikiliza, na wengi hao hao, mfano alisema Nagwa akaja, au wewe akaja kuniambia mjomba tusameane, karudi, tunafanya kazi, tuna maelewano mazuri. Kwa unaona hao ambao wanasema si huyu mchawi, lakini kesho na kesho kutwa wanarudi tena kuja kuniomba tufanye kazi na kusema bwana, ile ni mihemko tu mjomba, tuendelee kufanya kazi.
Na kwa nini wakitoka koga hawamuvu waga wanaondoka, unakuwa na kinyongo kwa yale ambao wanakuwa wanaongea, kama vile umewatendea mazuri lakini wanaongea negative, unakuwa na kinyongo, na ndio maana tunaona anakuwa hafiki mbali, lazima arudi kwamba kuna sehemu tulikuwa tumekosea.
Unajua mimi naishi nao kama mzazi. Nyumbani na wasanii zaidi hata ya watano wanakaa kwangu kabisa. Sio, umeshanielewa. Kwa hiyo nawalea kama ninavyolea wanangu kina Masudi, Nasri, Chituntu, au sio bwana?
Lakini yeye anavyoondoka haendi kuzungumza. Mi binadamu tunavokaa miaka 5, miaka mingapi, ina maana miaka yote mimi nakufanyia mabaya tu. Ukienda kwenye media ndani ya dakika 30 unataja mabaya tu, sina zuri hata moja. Kibinadamu lazima na mimi nijisikie vibaya, kwa sababu hata mimi ninapofanya jema nategemea kulipwa jema, japo sisi tumegeuza kwamba tenda wema usingoje shukurani, lakini kila mja anategemea kupata shukurani katika yale mazuri ambayo anayoyaishi. Kwa hiyo sasa kuna muda najisikia kinyongo, sijui sasa nini kinatokea, lakini ukinisema vizuri na mimi pia nitafurahi.
Sawa bana, sisi tunakushukuru kwa time yako, ungetuombea basi hata hapa Raptor Camera. Sisi wanahabari kadi lazima tuje kuchukua hapa, unajua earphones, flash kidogo, ambie matajiri kwamba kuna ofa basi ya wanahabari kuja kuchukua kadi hapa.
Bwana, oya, wanahabari, watu wa kamera, watu wa shughuli mbalimbali hapa Rapti Camera, jina linasema ni Rapti Camera. Njoo hapa upate kamera kwa bei nafuu, kamera za kisasa. Hili ndio chimbo letu sasa, watu wa tasnia, maigizo, mziki, kuna kila ya aina ya kamera unaoijua wewe duniani. Hapa ipo Rapti Camera, tupo Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Grey.
Nakushukuru.